Najua wewe ni mfanyabiashara mkubwa kesho. Najua wewe ni mtu mkubwa kesho. Najua una ndoto za kuwa na familia bora kesho. Najua wewe ni mtu wa viwanda kesho, ni mtu wa kuheshimiwa kesho, lakini iwe siri ya moyo wako, usizungumze kwa mtu. Hii kitu Mungu amenituma kuzungumza na wewe. Ukitaka kufika mbali, weka password maisha ya Yesu. Alipoanza kuzungumza kuwa yeye ni Mungu, Wayahudi waliokota mawe wampige kabla ya muda. Wewe unazungumza nini? Wewe unasema nini kwa ndugu zako, kwa rafiki zako, kwa jamaa zako, ambao hao hao unaocheka nao, hao hao ndio wanaweza kumaliza, hao hao wanaweza kuzima destiny yako. Wafilisti hawakujua asili ya nguvu ya Samsoni. Walipotaka kujua asili ya nguvu za Samsoni, walitafuta mtu ambaye yuko karibu na Samsoni, mwanamke ambaye Samsoni alimpenda. Wafilisti wakasema, wakamfuata mwanamke akamwambia, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake, kwa sababu Samsoni alikuwa kuangusha sana Wafilisti, lakini Wafilisti hawaelewi chanzo ni nini. Nini hiki ambacho kinapelekea mtu anang'oa milango, anang'oa kwa mikono na anabeba anaenda nayo katika milima? Nguvu gani hii? Uweza gani huu ambao mtu mmoja anaangusha maelfu ya watu? Wafilisti hawakupata jibu, lakini walipotaka kufungua password kwa Samson wakamtumia mwanamke, wakitaka watu kuharibu destiny yako, wakitaka watu kuharibu familia yako, wakitaka watu kuharibu mipango yako ambayo unaiona kesho. Mwambie rafiki yako, mwambie jirani yako, mwambie rafiki yako, jua hicho kimeishia hapo. Lakini ukitaka kufika mbali, save mambo yako moyoni, usiyatoe yale yaliyoko moyoni mwako, usimwambie mtu yeyote, usimwamini mtu. Weka password maisha yako, utafika. Aliposema tu, ndipo mwanamke akawaita Wafilisti, akaishia hapo. Habari ya Samsoni ikaishia hapo. Password ya Samsoni na nguvu zake na asili ya nguvu zake ikafunguliwa kupitia mwanamke alipotamka tu yale yaliyoko moyoni mwake. Wewe moyoni mwako kuna nini? Moyoni mwako kuna nini? Kuna nini moyoni mwako? Alafu unataka umwambie nani siri za maisha yako, vision yako, destiny yako, habari ya watoto wako? Weka password hata kwa watoto wako, wala jirani yako asijue watoto wako wanaishije, wana nini. Hata kama watoto wako unataka kusomesha kupeleka nje za nchi, lakini iwe siri ya moyo wako, isitoke ndani ya moyo wako. Mama yake Musa, wakati anainuka mfalme katika Misri, akaanza kuua watoto wa kiume, lakini mama yake Musa alipomzaa Musa akatengeneza kisafina akaenda kukificha ili mfalme asije akamwona yule mtoto. Lakini hata alipokuja kumuona, angalia password kwanza anayoweka mama yake kwa mtoto wake. Mama anaweka password kwa mtoto, anatengeneza kisafina, anakificha kwa sababu binti Farao anataka kuwaua watoto wa kiume, kwa sababu wakiongezeka watakuja kuwapiga wa Misri. Sasa angalia, mama anaweka password kwa mtoto, anatengeneza kisafina, anakwenda kukificha, lakini mfalme anashuka kwenda kuoga, anakiona kisafina, akasema kanileteni kile. Wanakuja kumuona ni Musa, lakini anamuona mfalme anasema huyu ni mtoto mzuri, amwiteni mamake amnyonyeshe, nami nitamlipa mshahara. Huyo huyo Musa ambaye binti Farao alimlea, huyo huyo ndio alikuja kuangamiza wa Misri. Sasa fikiria, angelijua kuwa binti Farao kwamba Musa atakuja kuangamiza wa Misri, magari ya Farao na kila kitu, na mpaka majeshi ya Farao, Musa angeuawa tu wakati huo. Lakini password ilitumika kuanzia kwa mama yake na Musa, password aliyoiweka kwa binti Farao. Farao akamlea Musa, lakini Musa alipokuwa akakimbia kwa Farao, akakimbia kwa Farao. Musa alikula chakula cha Farao, alilala kwa Farao, aliishi kwa Farao, lakini Farao alimuona kama mtoto mzuri, kumbe ndio anakuja kuangamiza, kwa sababu hakujua password iliyowekwa, na ndiye Musa aliyekuja kuangamiza Misri. Lakini Farao angejua kilichoko ndani ya Musa angeuawa. Hata wewe ukikitoa kilicho ndani yako, mwisho wako unaishia hapo. Chochote ambacho unapanga kukifanya 2026 kiwe siri yako na Mungu wako. Biblia inasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Mawazo yako unamkabidhi nani? Haleluya. Yusufu ndugu zake alipozungumza ndoto ambazo anaziota, wakazidi kumchukia. Anaota ndoto, anakwenda kuzungumza kwa ndugu zake, ndugu zake wakazidi kumchukia kwa sababu wanaona zile ndoto kwamba atakuja kuwamiliki kesho. Hata wewe ukizungumza kwa rafiki yako huyo unayecheka naye, jua umekwisha, jua umekwisha. Ndugu zake Yusufu wakazidi kumchukia kwa yale maneno na ndoto zile anazo waambia. Akasema tumtupe katika shimo na tuone ndoto zake zitakuweje. Wewe zungumza yaliyo yako, kilicho ndani ya moyo wako, acha kitatokea kesho. Acha kusema leo, watakiona kesho. Acha kuzungumza yaliyoko kesho yako. Yaliyoko kesho yako unayajua, ndio maana Mungu kayaweka huko, lakini usiwaambie watu, usiwaambie watu.